Akili yako ni sawa na shamba. Ukipanda mbegu nzuri, mbegu za maarifa, matumaini na motisha, utakuwa na mavuno mazuri. Ukipanda magugu, mawazo ya uoga, uvivu na kukata tamaa, utakuwa na maisha yaliyojaa matatizo na majuto. Tofauti ya waliofanikiwa na waliokwama mara nyingi ipo kwenye kile walichoruhusu kuota akilini mwao. Unaposema kulisha akili, sio chakula cha kawaida, ni kile unachotazama, kusoma na kusikiliza kila siku. Vitabu na maarifa, hivi ndivyo vinavyokujenga. Marafiki na watu wa karibu, maongezi yao ni mbegu kwenye akili yako. Mitandao ya kijamii na TV inachochea ama ukuaji ama uharibifu wa akili yako. Ukisoma vitabu vya motisha, kusikiliza podcast za elimu au kujihusisha na watu wanaojenga, akili yako inalishwa vizuri. Lakini ukiishia kutumia masaa mengi kwenye drama, gossip na negative news, akili yako inalishwa sumu taratibu.